Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mafunzo yenyewe vijana hawatagharamia chochote kwa sababu tayari programu itawawezesha gharama za wawezeshaji na huduma muhimu mbalimbali za kuwaweka hapa wakati wa mafunzo. Hiyo itakuwa ni gharama ya shirika, shirika litashughulika na hivyo. Kwa hiyo ni wajibu vijana kujiandaa tuna kuwa tayari kifikira ili waweze kupata haya mafunzo kikamilifu. 6% tu ya vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ndio wanaojiajiri na kupata ajira katika sekta zisizo rasmi na zile rasmi. Inatisha kwa nchi, na sisi kama taasisi tumesema hilo ni changamoto ambayo ni eneo ambalo sisi tunalichukua kwa kuhakikisha kwamba tunatafuta mikakati ya kuhakikisha vijana wetu angalau wale ambao basi wako kwenye program area zetu na wale ambazo zote ni zile zinatokana na makazi yetu. Kama mnavyojua, shirika letu linatoa makazi kwa watoto ambao unapokuwa na mtoto definitely ni kijana wa kesho. Kwa hiyo tuna wajibu huo, na pia tunao vijana ambao tuna watoto ambao tunafanya nao, tunawasapoti wakiwa kwenye jamii, nao tunapenda pia kupitia programu ambayo tunaizindua leo kuhakikisha kwanza tunawawezesha kwa kuwapa elimu ili waweze kubadilisha fikra, change of mindset, ili wajue kwamba maisha sio tu ajira ya maofisini. Hilo ni la kwanza, lakini la pili wajue kwamba zipo fursa mbalimbali ambazo ziko wazi kwa kila kijana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba programu yetu ina group, target group yetu ni watoto ni vijana 300 ambao tunawapata kutokana na vijiji vyetu. Tunao vijana ambao tunawalea, tumekuwa nao kwa miaka mingi tu. Wengine tumeanza kuwalea wakiwa watoto wadogo, wanamaliza elimu yao ya msingi, sekondari na vyuo. Sasa wameweza kuingia katika kundi la vijana. Lakini tunao vijana ambao pia tunafanya nao kazi kutokana na program zetu za kwenye jamii, ambapo sasa familia ambazo hazina uwezo wa kuwahudumia watoto wale ambao tunawasaidia wale watoto wanapofikia umri wao wa kuwa vijana, ndio pia tutakaoshughulika nao. Kwa hiyo
Lakini kikubwa tunachokiona ni kwamba vijana hawana mawazo ya biashara. Hivyo wanavyokwenda kuchukua mikopo, wanatumia mikopo hiyo kwa ajili ya shughuli nyingine na sio zile shughuli ambazo zimekusudiwa. Kwa hiyo wito mkubwa tunaotoka kwa vijana ni kwamba serikali inayo nia ya dhati ya kuwasaidia vijana kwa kuwapa mikopo, lakini wanao wajibu wa kuangalia kwamba lazima mikopo hii iweze kurudishwa na vijana wengi zaidi waweze kufikiwa. Ili kuweka mkakati wa kuwashirikisha vijana, serikali kwa kweli ina lengo la kuwapatia vijana chombo ambacho kitakuwa ni cha usemaji, lakini chombo ambacho kitasaidia pia kuweza kushirikiana na serikali katika masuala yanayohusu. Na hili ni Baraza la Vijana la Taifa. Na sheria tayari ya Baraza la Vijana la Taifa imeshakwisha kutungwa, sheria namba 12 2015, na tayari kanuni zake zimekwisha tolewa. Na sasa hivi vijana wanachotakiwa kwa kweli ni kuweza kushiriki kwa kuanzisha vikundi ambavyo vimesajiliwa. Na katika mchakato huo wa kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na baraza lao ambalo lina umiliki wa vijana wenyewe, litaanzia katika ngazi ya kata hadi taifa.
60% ya hao graduates kila mwaka, na wanaenda kwenye sekta mbalimbali za utalii na zinginezo, manufacturing ambayo ndio inachukua namba kubwa zaidi. Kwa hiyo tukikazana katika kuboresha hizi skills, kuwawezesha vijana, kuwa empower vijana waweze kuingia katika sekta mbalimbali kwa ushindani sawa sawa na nchi zingine, nadhani tutakuwa tumeweza kuboresha uchumi wetu na kuboresha na kuendeleza nchi yetu.
Na idadi kidogo ya ajira inayokuwepo kwa wakati huo. Kwa mwisho wa siku kunakuwa na bakaa kila mwaka, bakaa kila mwaka. Kwa ukihesabu baada ya muda kadhaa unakuta ile tatizo ni kubwa sana. Lakini swala jingine Ni uwezo mdogo wa watu kuzalisha ajira. Kama tukiwekeza kwa vijana wetu, watakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha ajira ambazo zitawaajiri wao wenyewe na kuzalisha ajira nyingine kwa vijana wenzao. Ipo mifano mingi sana ambayo ni vijana wachache wamefanya uwekezaji kwenye maeneo fulani, na mwisho wa siku ule uwekezaji umeleta ajira kwa watu wengine.